Hali gani mtazamaji wa K1 Media Online, ikiwa ni siku nyingine tena tunapokutana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Bara Hindi, kipindi kinachokupa nafasi hadhimu ya kufahamu mambo mengi yanayopatikana huko nchini India, ikiwemo sanaa na burudani, ambayo kwa nafasi kubwa tunazungumzia sanaa ya uigizaji na maisha halisi ya waigizaji. Leo hii katika Bara Hindi tunaangazia maisha ya dada yetu na kipenzi cha wengi akijulikana zaidi kwa jina la Kiara Advani. Jina langu ni Denisi Kazenzele. Hii ni K1 Media Online. Karibu. Jina halisi alilopewa na wazazi wake ni Alia Advani, mzaliwa wa Maharashtra, Bombay, Julai 31 mwaka 1991, akiwa na umri wa miaka 33 hivi sasa. Baba yake ni Jagdeep Advani, mfanyabiashara, na mama yake ni Genevieve Jaffrey. Mama yake ana asili ya Scottish na Uhispania. Mdogo wake anaitwa Mishari, yeye ni mwanamuziki, lakini pia ana undugu wa karibu na mastaa wengi. Mfano wa mastaa hao ni kama Ashok Kumar na Saeed Jaffrey. Elimu yake aliipata katika shule ya Cathedral and John Connon huko Mumbai. Kisha baada ya kuhitimu alijiunga na chuo cha Jai Hind huko huko Mumbai. Najua utajiuliza kwamba mbona hapo mwanzo nimekuambia tunamzungumzia Kiara Advani, lakini sasa nakupa story ya Alia Advani. Ni kweli huyu Alia Advani ndiye Kiara Advani. Baada ya kupewa jina la Alia na wazazi wake, alidumu nalo hadi mwaka 2014 ambapo alishauriwa kuwa na jina la kisanii wakati akiachia kazi yake ya kwanza kabisa ikijulikana kwa jina la Factory iliyotoka mwaka 2014. Uchaguzi wa jina hilo ulikuja kutokana na kuvutiwa na jina hilo lililotumiwa na mwanadada Priyanka Chopra katika filamu ya Anjaana Anjaan ya mwaka 2010. Kiara anasema uamuzi wa kubadili jina lake la Alia ulikuja kutokana na ushauri wa Salman Khan ambaye alimshauri kubadili jina kutokana na jina la Alia tayari lipo katika sanaa nchini humo, tena lilitumiwa na star Alia Bhatt ambaye tayari alishafanikiwa katika sanaa, hivyo akaamua kutumia jina la Kiara Advani. Kama nilivyodokeza hapo, Kiara alianza kazi kwa kuigiza filamu ya Factory mwaka 2014, lakini mwaka 2016 akaja na filamu nyingine ya The Untold Story. Katika filamu hii Kiara alicheza na Sushant Singh Rajput, ambapo movie hii iliakisi maisha halisi ya nahodha wa zamani wa timu ya cricket India, na movie hii ilimpatia mafanikio makubwa na kumpatia kiasi cha US dola milioni 25. Mwanadada huyu ambaye alifunga ndoa mwaka 2023 na Sidharth Malhotra mwaka 2023 amecheza filamu nyingi na watu mashuhuri kama vile Karan Johar, Vicky Kaushal, Mahesh Babu, Ram Charan, Shahid Kapoor, Akshay Kumar, Kareena Kapoor na Varun Dhawan. Mwaka 2018 Kiara alifanya korabo na star Mahesh Babu katika filamu ya Bharat Ane Nenu, story iliyozungumzia mwanafunzi ambaye bila kutegemewa aliweza kuwa waziri mkuu wa Andhra Pradesh. Mwaka 2019 Kiara alianza kupanda chati baada ya ushiriki wake katika filamu yake Sandeep Reddy Vanga, romantic drama inayojulikana kwa jina la Kabir Singh, akiigiza na Shahid Kapoor. Filamu hiyo iliingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 44 na kuwa ni kiwango cha juu zaidi kuwahi kuingiza kupitia sanaa. Baadaye alishiriki katika filamu ya Good News akiwa na mastaa Kareena Kapoor, Diljit Dosanjh na Akshay Kumar, na filamu hiyo ilimpatia tuzo ya Best Supporting Actress, tuzo inayotolewa na IIFA. Mwaka 2020 Kiara alicheza katika filamu ya Guilty, filamu iliyoandaliwa na production ya Johari. Alicheza kwa jina la Nanki Dutta Mwanachuo msumbufu sana chuoni. Nadhani kama utafanikiwa kuipata hiyo picha ya Guilty utafurahia sana. Lakini mwaka huu wa 2025 Kiara ameachia filamu yake ya kwanza ikiitwa Game Changer, filamu ikiwa chini ya director Shankar, pia akihusika Ram Charan humo ndani. Nje ya uigizaji pamoja na kurejesha fadhila kwa jamii, Kiara amekuwa akishiriki kazi mbalimbali na matukio tofauti ya kijamii kama vile mnamo kipindi cha COVID-19 alichangia kiasi fulani kupitia kampeni ya I Stand with Humanity. Pia Kiara ni balozi wa brandi mbalimbali na baadhi ya bidhaa kama vile Out, Galaxy, Chocolate, Colgate na Slice. Machi 2023 Kiara aliperform katika sherehe za ufunguzi za ligi ya wanawake huko kwao akiwa sambamba na wasanii wenzake Kriti Sanon na Up Dhillon. Oktoba 2023 aliperform katika mji wa Doha kwenye tour ijulikanayo kama Entertainer Number 1 akiwa na mastaa wengine kama Shahid Kapoor, Varun Dhawan, Tiger Shroff, Rakul Preet Singh, Jacqueline Fernandez na Ash King. Kiara aliorodheshwa na jarida la The Times of India kama mwanamke wa sita katika wanawake wenye mvuto zaidi katika kazi zao wanazofanya mwaka 2019, yani mwaka 2019, wakati mwaka 2020 alishika nafasi ya 4. Lakini mwaka 2019 na 2022 Kiara alitajwa na mtandao wa Rediff.com kuwa yupo katika orodha ya mastaa 10 wanaofanya poa ndani ya sinema za Bollywood. Pia mwaka 2022 GQ India ilimtaja Kiara Advani katika orodha ya vijana 30 wa Kihindi wenye ushawishi zaidi ndani ya India na kumtaja Kiara kuwa miongoni mwa watu maarufu wanaopangilia viwalo nchini humo. Wakati mwaka 2023 Advani ndiye mtu aliyetafutwa zaidi ndani ya mtandao wa Google. Yaani inamaanisha watu walikuwa wakimfuatilia zaidi katika Google wakitaka kumfahamu zaidi. Hii ni kwa sababu alifunga ndoa Februari 7, 2023 na vyombo vingi vya habari na mitandao ilimzungumzia yeye kulingana na umaarufu aliyokuwa nao mwanadada huyo. Tafadhali naomba uendelee kulike, kucomment na kufuatilia K1 Media Online kwa taarifa zaidi pamoja na stori kama hizi kila siku. Je, nini kinafuata? Endelea kuwa nami katika makala ijayo. Mimi ni Dennis John Kazenzere wa K1 Media Online. Bye bye.